Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. Leo ni siku ingine hapa ya mapambano kama kawaida, tumerudi kama mimi nini CID, top CID mwenyewe, top CID from heaven, sent from heaven, top CID, secret machinery. Mimi na go deep, na go deep kuchunguza vitu mbili tatu mbili tatu ndio mpate habari. So hapa kama unaniona hapa ni Mark Sena TV. Acha sema Mark Sena TV. Kwanza inafaa iwekwe hadi kwa ma TV stations, radio stations, wapate habari murwa murwa za Mr. Mark Sena International Man, top secret CID sent from heaven. Anajulikana East and Central Africa and all of the Europeans wanajua mimi ni nani. So leo nataka tuanze mapambano hapa. Bado ile story yangu ya mapambano inaendelea. Mimi na dig deep. I dig deep. Napasua mawe katikati, naingia katikati hiyo mawe, nashuka mpaka chini. Alafu leo mkiniangalia usimu, we, hapa tu, hapa. Cameraman mulika hapa bana, kwani unaogopa nini? Leo nimevalia kapampas hapa ndani. Ndo ni, in case nani ametokea kidogo, in case nikojoe inamwaga kwa pampas, nisitembee kwa njia nikinuka mkojo man. So leo niko na jeshi, ile jeshi yangu hapo. Cameraman, security yangu hapo nawaona. Cameraman uko tayari? My top security. Tumetoka na hii jeshi huko ikibishana na kuletana juu, wanataka kuraruana mangumi kwa sababu the Mr. Dig Deeper ako hapa kudeal na hii kesi. Top CID, heaven sent CID, top secret service mwenyewe Mr. Mark Sena International Man. Kama kawaida, subscribe, subscribe, touch your button. Tukiendelea na habari murua murua, ndio tujue mikakati itakuwa namna gani. So security yangu hapo nyuma, I hope mmeshikilia watu wawili hapo, kwa sababu wanajifanya maboxer sana, wanajua kurushiana mangumi. Tumepambana nao the whole day, mangumi zikitembea, makofi zikitembea, mpaka tukawafikisha hapa. Though saa hii wamerudi wametulia. So mabouncer wami, nataka mnireleasia watu. So before tuendelee, subscribe hapo, share, inasemangwa aje? Like, share, comment. Kama kawaida tuende worldwide, road to 1 million subscribers, road to sharing all over the world, commenting 40 million comments kama kawaida. So my security, release those two people here. My security ni release, make sure mwashikilia poa sana. Release them. Release them. Yes, amereleasiwa. So leo kutoanishana na hao watu imekuwa ni masaka, masaka. Mambo imechemuka hapa, mambo ni tafash kabisa, lakini bado tunaendelea. So tuanze. Una amejaa kifaru, amejaa moto kabisa. Namuona, si relax. Sawa, pole, wewe si kifaru. Okay, na tuko na hapa Mr. Moses, hapa tuko na Devi aka anajulikana kama Mr. Kayo, though amesema pole pole pole, nisamee. Hapa tuko na Mr. Moses mwenyewe mwenye alipasua maji katikati ikakaa kama sandwich. Mr. Moses, uko namna gani?
Mimi niko sawa tu.
Ehe. Naona wasichana pia wanakulilia lilia hapo kidogo mahali hapo wanalia Moses handsome man. Yes. Wanasema Mr. Handsome.
Hiyo ndio kitu mmenileta hapa kusikia.
Hapana, sio hizo, ngoja tu. So Mr. Moses, how was your day?
Day imekuwa fiti, imekuwa sawa. Lakini pia iwezi kuwa, siwezi sema, sutulie niongee. Siwezi sema hii day imekuwa fiti.
Unaona hapa kuna day imekuwa fiti.
Yeah.
Day haiwezi kuwa fiti msee kaa huyu akiwa karibu na mimi.
Oh, sawa, no. Tusileta ile oh, security.
Na haitakuwa. Ngoja tumalize.
Okay, security hapa vile walipigana tutaki kuona tena ile rabsha tena. We want peace around here. Imekuwa ni tough kupambana na hao watu. Mambo inachemuka hapa leo kama kawaida ni Mark Mr. International Top CID sent from heaven, Mr. International. So Mr. Kayo. Oh, Mr. Devi, how was your day? Okay, huyu amejaa hasira sana sijui. Okay, Mr. Devi, okay, no problem. So,
Nilikwambia usini address na hiyo jina Kayo.
Oh, sawa, pole. So Mr. Devi, siku imekuwa namna gani?
Wewe unajua vile siku imekuwa. Haijakuwa fiti.
So still insisting wewe si Kayo.
Mimi si Kayo.
Kabisa wewe si Kayo. Mr. Moses, yes. So still insisting this is Kayo.
Sasa naweza sema kitu gani ingine na naona tu vizuri huyu ni Kayo. Kayo namjua vizuri, huyu ni Kayo huyu.
Okay, so you are not related to this guy over here because tukiangalia kuna resemblance, mnakaa kama matwins. I want to know kama kuna anything between you two. Wacha tu, anything my friend Mr. Kayo,
Yaani nikwambie
like you are not related.
nini sasa? Sijui nikwambie nini.
So Mr. Devi, Mr. Not Devi, Mr. Moses, akili yako imerecover kidogo yenye tunaweza kuuliza swali mbili tatu.
Kwa sasa, hebu labda uniulize nisikie nijue kama naweza zijibu.
Uko na baba, mama, family, kazi na uncle, sister nini?
Hiyo bado nilikwambia sikumbuki.
Bado ukumbuki.
Hiyo bado sikumbuki.
Okay. Okay, married, single.
Mimi. Hapo kwa married pia sikumbuki mimi.
Hizo ukumbuki.
Hiyo sikumbuki.
So wewe umeishi na njaa. Deadly catch.
Njaa kivipi? Njaa, unajua pale church tunapewa chakula, sasa siwezi sema niko njaa sana hata kama saa ingine haiko, unaona.
Okay, so Mr. Devi, have you ever been in a relationship with anyone?
Mara mingi.
Mara mingi. So you've dated lots of women.
But
Okay, na najua unakwama kwama juu ya mahasira mingi. So in your past relationship, three of your past relationships, ningependa unitajie jina za wasichana watatu hapo wenye umekuwa nao. I want to, kuna something nataka nichunguze hapa. Kama unaweza kumbuka jina wasichana watatu umekuwa nao.
Acha nijaribu.
No hard feelings.
Kuna Kisha,
Umesikia Kisha,
kuna Charity na mwingine ilikuwa hiyo mwingine ilikuwa Daisy.
umesikia Charity, Daisy. So between the three, ni mgani ndio wa mwisho?
Kuna mwingine hapo fulani alikuwa anaitwa Monica.
Monica.
Fulani anaitwa hivyo.
Monica. Huyu Monica anakaaje?
Sasa si anakaa vile anakaa. Kwani Monica, kwani kuna mtu unajua anaitwa Monica?
I hope si Monica na yes, kuna sister yangu anaitwa Monica.
Labda ni yeye.
Ati labda ni yeye. Na huyo Monica mwenye unasema ako
Siko sure. Ako kivipi? Kwa relationship
like uhai nini?
hapo sijui juu si yeye ni ex wangu.
Oh, so yeye ni ex. So una but kuna so your last relationship ulikuanga na msichana mgani?
My last.
Kati ya huyo Kisha, Charity na sijui nani.
Kumbuka. Last. Sidhani naweza kumbuka vizuri.
Huwezi kumbuka. So Mr. Moses,
Yeah.
Wakati mulikuwa kwa hii industry na Mr. Devi, alikuwa na mwanamke
Industry gani hiyo?
industry.
Na huko industry moja.
Okay, sawa sawa.
Industry gani hiyo? Sasa simwache tu kwa act movie.
Buda, acha kujifanya ujui. Acha kujifanya ujui.
Acheni industry gani hiyo tushaikuwa na wewe?
Unadai kusema ujui mambo za adia adia, hizo mambo za ujinga hizo. Ngoja, sitaki hata kutaja hizo maneno juu sahii nimeokoka.
Hadi hadi ndo.
Adi wa badabas papapa sijui nini.
Hizo ndo.
So wewe uko unasema hizo vitu
Mimi sikuwa nasema chochote kaa hiyo.
because
Sasa niseme nini? Hizo ni Kifrench ama ni mimi niseme vitu kaa hizo mbona?
okay, juu hapa tukiangalia hapa I think mimi naweza kukumbuka wakati ulikuwa na bibi yangu umekuja pale ati mimi I was dating your woman. So you mean hata hiyo ukumbuki?
Bibi yako aje?
Ukumbuki Felista? Wakati ulikujanga ukisema sijui mimi I was dating your woman, yes I was dating her, so niambie anything to do with kama ulikuwa na yeye.
Felista.
Ndio nilikuwa nataka nijue your past relationship.
Huyo ndio nani?
Felista ni bibi yangu.
Felista ni bibi yako. Simjui.
So Mr. Moses, wakati ulimeet huyu Devi mwenye una claim ndo ni Kayo na umeinsist yeye ni Kayo, what unakumbuka bibi yake alikuwa na yeye ama girlfriend ama nini?
Kayo.
Wakati ulimpata alikuwa na dem,
Mi nimekwambia mi huyu jamaa Kayo huyu. Mostly tumepatananga tu kwa ile tukiwa pale tukianza kufanya zile mambo zetu, si unajua.
so ulimpata akiwa na
Na wacha kusema hizo vitu za huyu Kayo, mi ni Devi.
Wacha kutupima akili buda.
Na sitajirudia.
sasa ana ndo nashangaa.
Pala naona tunacheka. Acha kucheka cheka hapa sana.
So ulimpata bila dem?
Mi hiyo sijui.
Ngoja tu relax, mbona unawashwa washwa? Mbona unawashwa washwa?
Jua vile unaniongelesha sawa?
Sawa, relax.
Jua vile una
Sawa sawa. So umesema wewe ulimpata kama ana dem.
Mi hiyo sijui kama alikuwa nayo. Mi bora mi kenye najua ni pale vitu tulikuwa tunafanya na yeye, unacheki. Hizo mambo za kutesa tesa wasee, unacheki.
vitu gani?
Hizo ndio vitu mi najua.
Huyo Kayo sasa.
Si Kayo, si ni wewe. So unatupima brains nini?
Okay. So leo so umesema hukuwa na dem kabisa kabisa, hata wife hata nini. Nataka tu make it clear.
Sikukuwa na dem.
Dem like nimekuambia unidescribe the last woman ulikuwa naye kati ya Charity na huyo sijui nani nani. Unidescribe one of
Siwezi kumbuka vizuri the last one.
the last relationship ya mwisho yenye.
Hizo vitu zikishaishanga mi naachana nazo.
So huwezi tudescribe.
Na focus na maisha yangu ya mbele.
Okay, so guys, mambo nataka ichemuke hapa kidogo tu, si kwa ubaya, because Mr. Moses anasema anajua huyu ni Kayo, mimi najua huyu ni Kayo, yeye ana claim yeye si Kayo, anasema yeye ni Mr. Devi. So leo tuko na our fourth machinery, nataka kumleta hapa, our fourth party here, na yeye ndo atatuambia ukweli. Yeye ndo nataka akuje atuambie ukweli, na yeye ndo atatuelezea if kwa kweli huyu ni Kayo.
Kwani hao ni watu wangapi mnaleta leta?
Mbona una wasiwasi? Relax.
Ah, mi hakuna wasiwasi niko ama naona niko na wasiwasi.
Okay.
Swali tu ni hii. So huyo mwenye anakuja kufanya.
You don't worry.
Kusema bado mi ni Kayo.
Wacha tu yeye ndo atatupatia final word, ndo tutapata kujua.
Mnanichekesha na hizi Kayo Kayo.
Ndo tutapata tujue. Juu because hakuna venye
Kayo this, Kayo that. Sijui.
hairstyle and everything, kila kitu, mwili, everything, nywele, mnyoo, nini, unafanana na the same person. Whereby tukikuonesha hata video saa hii itakuwa inatuambia ukweli ya kwamba you are the guy. Hata kama watu kufanana, iwezi kuwa mmefanana hiyo deep kabisa ati kila kitu tu ni ule na venye tu wewe uko ndio ule ako. So Mr. Mabouncer wangu, go get me our fourth party.
Mzae alicheza kayo.
Yeye ndo anataka kuja atuambie the truth about hii maneno, because according to venye nilikuwa pale, hii ni group we were working together. So our fourth party nataka akuje ndo atutengenezee hii maneno, ndo tujue kama kweli huyu ni Kayo. So bouncer, go get the fourth party. So huyu amesema yeye si Kayo, yeye ni Devi.
Huyu ameniambia yeye ni Moses, kama kawaida tulimpea jina Moses, na ana claim huyu ni, oh yes, si Gachagua, yeye ni Moses na ana claim ya kwamba huyu ni Mr.
Hiyo si Gachagua.
Kayo the devil mwenyewe mwenye amekuwa akitusumbua na kutesa maisha ya watu very bad.
Si Kayo. Mi huyo Kayo alikuwa anawasumbua.
Ni wewe, acha kujifanya ujui, ni wewe.
Okay, so our nini wetu ndo huyo amefika. So wacha that's our fourth party. Yes.
Wewe Kayo. Hey.
Ehe.
Kayo.
Mambo imechemuka.
Hey. Ah ah.
Mambo imechemka.
Kayo.
Sasa huyu ni nani?
Kayo mpotea wapi?
Check. Huyu ni nani?
Yes, sasa nini?
Kayo unijui.
Ehe.
Mi sikujui.
Ati unijui.
Eh.
Kayo.
Huyu ni nani?
Huyu wacha tu nini, wewe unamjua nini Diana?
Kayo namjua Kai.
Huyu ndo nilikuwa nakuelezea.
Kayo si alikuwa bwanangu.
Ehe.
Nataka kuniambia unijui.
Yes.
Hey, Kai.
Bwana nani tena?
Mambo imechemka.
Kayo wewe.
Mi sikujui.
Mtu ehe.
Ona ukitaka tuweza juana lakini mi sikujui. Mi sijui ni nani.
Ati tunaweza juana. Ati unijui ni nani?
Mi sikujui.
Amewaambia alikuwa kwa relationship yoyote.
Amesema alikuwa na msichana Charity sijui nini nini.
Sasa unafanya hivi. Hao ni kina nani wengi mnaleta wanasema Kayo Kayo na mi simjui huyu ni nani.
Kayo, we ni Kayo wewe.
Huyu ndo
Kayo, ulikuwa bwanangu wewe.
yes.
Unakumbuka ile time nilienda kwa Mark kusumbuana na kina Mark na Felista kwa nyumba yao?
Yes.
Siwezi kumbuka juu mi si huyo Kayo.
Ati ukumbuki?
Eh.
So huyu alikuwa bwana
Nikumbuke kitu sijui.
Kayo alikuwa bwanangu. Kayo wewe. Ati anajiita nani?
ati Devi.
Ati Devi. Kayo ni wewe, hakuna Devi.
Najiita ama hiyo ndo jina yangu?
Hakuna Devi ingine.
So
Najiita ama hiyo ndo jina nilipewa?
unataka kutuambia kwamba Diana, you know this man.
Namjua vizuri.
So mbona unapinga bibi yako wewe?
Namjua vizuri.
Mi sijui huyu dem ni nani.
So unataka kutuambia, so hii sura hujaiona anywhere.
Mtu aniforce nimjue. Sijaiona hii sura.
Kai.
So nini Diana, do you know this man?
Hii sura mi sijaiona. Mi the first time hii ndo
Mi namjua vizuri. Huyu ni bwanangu.
Yes. So unapinga bibi yako.
the first time naona huyu dem.
Unapinga bibi yako.
Sipingi sa nikubali na simjui.
Ulienda wapi ukasahau kila kitu?
Nilienda wapi?
Ulienda wapi?
When
Umetoka wapi? Ulisahau kila kitu?
was the last time
Sasa huyu maybe ndo anajua huyo Kayo ni
when was the last time ulimuona Diana?
Last time kumuona. Si tulikuwa tunafanya kazi na yeye
Mlikuwa mnafanya kazi na yeye
kwa ile kundi yetu.
ile kikundi. So bro, mbona unapinga?
hizo vikundi ni vikundi gani hizo?
Mbona unapinga? Si you come to clean.
Ulifanyiwa nini by the way? Ulifanyiwa nini?
So
Vikundi hizo ni vikundi gani?
mlikuwa mmeishi na yeye for how long? So ndio nini tumefika hapa because huko majirani wamesema ya kwamba hiyo vita hawataki hapo. So tumehave kurelocate mpaka hii area. So bado tutaendelea na mikakati yetu. So Mrs. Diana, unasema uliishi na Mr. Kayo for how long?
Haki, mimi acha nikwambie, Kayo nimekaa na yeye sana. Miaka ngapi nimekaa na yeye?
Miaka ngapi?
Nimekaa na wewe sana, hata sitaki kusema. Alafu unakuja kusema unijui.
Mi sikujui, sasa mbona nidanganye na simjui? Sikujui.
Okay.
Na saa hii nini ile
Ona basi fanya hivi. Kama unasema tumeishi pamoja sana. Nimekuwa nikifanya nini hizi siku zingine?
Kayo mimi na wewe na usiniulize. Mi hapa unafaa kunijua.
Si unaona huyu ni mtu anijui?
Kai.
Weka acha uongo. Sasa huyu msichana mwenye tunashindanga naye kanisa anaweza kuwa muongo. We ni Kayo.
Sasa huwa anasema.
We ni Kayo.
Sasa nikuulize,
Huwa ananiambia nini?
Watu wangapi wamekwambia wewe ni Kayo na hutaki kukubali?
Cheki fanya hivi.
na Diana mlikuwa na mtoto na huyu Kayo?
Hatukuwa na mtoto.
Haujai kuwa na mtoto na yeye?
Eh.
Au mlikuwa tu mnaishi nyumba moja?
Eh.
So wewe ulimitingi na Kayo wapi?
Tulimit wapi?
Kayo tulimit kitambo. After tumemaliza shule.
Alafu
Ati alafu nini? Si tukaanza kuishi, hivyo ndo tulianza kuishi.
ona mi nimekuwa wapi hizo siku zote?
Mi sijui penye umekuwa.
Na kama unasema mimi ni bwana yako, singekuja unitafute unipate unipele.
Sasa si anasema hako anajua penye ulienda.
Inamaanisha hizi ni Na mimi simjui
Sijui penye ulienda cause mimi niliacha hiyo kundi yenu. Si ulibaki huko?
wapi.
Ah, na niulize, okay, wewe umekuwa
Mimi nilikuwa nikiuza ndizi.
Ndizi gani umekuwa ukiuza?
ukiuza ndizi. Yes, ati siku hizi unauza ndizi. So nikuulize between you, the two of you, because hapa tuko wanne hivi, sisi wote tulikuwa kikundi moja. Unaona, tumekuwa kikundi moja. So between the two of you, nani aliingiza mwingine kwa kikundi?
Labda
Mwenye aliingiza mwingine.
Between wewe na Kayo.
Mimi yes, mamangu alikuwa mkubwa.
Ehe. So wewe ndio uliingiza Kayo.
Obvious mi ndo nilimuingiza.
Wewe ndio ulimuingiza.
Eh.
Ulitampa na akili yake.
aliniingiza.
Ulitampa na akili yake ama nini? Ama mulichukua nini image ya mtu mwingine ama nini?
Sijui kama walitampa na akili yake. Kwa hata venye tulikuwa hapa tulikuwa tunaongea, walikuwa wanafanya mambo zao.
Mimi naitwa Devi
Hiyo Devi naye mi nimekataa.
na story.
So nini?
Hakuna kitu kaa Devi my friend.
Kuna kitu yoyote unaweza recognize nayo utupruvia kwamba huyu ni Kayo?
Huyu ni Kayo. Hey, hey.
Sa, kuna
Hadi acha niwaambie. Hizi nywele kata, ukumbuki hizi nywele kata ulikuwa watu walikuwa wanasema
Mimi ni Kayo juu mimi ni Kayo.
Ndio nilisema.
sema.
Yaani hii story ya Kayo,
Na Moses alisema.
Hey.
unajua hii kitu sasa inakuwa funny juu itawasaidiaje nikiko huyo Kayo mnasema mimi ni Kayo.
Sisi tunataka tu tujue ndo tukue safe. Sisi tunataka tu security.
Kayo yani hadi venye ulikuwa unakaa.
Mimi ni Devi.
Venye ulikuwa unakaa. Nywele kata hivi, venye umenyoa hivi.
Yes.
Unataka kusema wewe ni Devi tena?
Si mimi naitwa Devi.
Na nikuulize,
Kayo ni nani? Mimi sijui Kayo ni nani.
so nikuulize Diana, namba yake bado uko nayo? Namba ya Kayo ya simu. Because kama ni bwana yake, bwana yako huwezi kuwa umesahau namba yake. Nataka kama unaweza kuwa nayo. Kuna investigation nataka kufuata hapo mpaka tutajua who is this. Unaweza kuwa na hiyo namba.
Kushika kwa kichwa. Mi hata sijui, sikumbuki hizo vitu.
Ukumbuki kabisa namba yake.
Hiyo isha prove kila kitu.
Mi achani na mambo na hakuna namba iprove kitu.
Hiyo isha prove kila kitu yenye mmekuwa mkitafuta hapa.
Namba iprove kitu.
Because ungekuwa na namba ya simu tungejaribu tumpigie tuone.
Namba iprove kitu Mark. Huyu nakwambia huyu ni Kayo na alikuwanga bwanangu.
Nini ina prove kitu?
Hivi venye unakaa. Unaona hivi venye unakaa saa hizi? We si Devi. We ni Kayo.
Si mtu anaweza kaa tu venye anataka kukaa. Na maybe mtu mwingine amuone kwa njia aseme hebu nijaribu kukaa kaa venye huyu mtu.
Hakuna hivi venye umenyoa nywele, umekata nywele, ukakata macho hivi. Hivyo ndo ulikuwa unakaa.
So kumaanisha
Hiyo ndo Kayo wenyewe alikuwa anakaa hivyo.
Kwanza Mark, acha nikwambie.
Yes.
Hivi ndo nilimwambianga anyoe.
Hivyo ndio ulimwambia.
Mimi.
So unataka kutua, mbona unapinga yet bibi yako amesema hii ndio venye uliambiwa unyoe, anasema kuna mtu mwingine anafanana hivi exactly.
Mimi nikiendanga kwa kinyozi, hii haircut ni mimi naambianga ni baba wangu afanye.
Na mimi ndo nilianzisha.
Unaona?
Wewe ndio ulianzisha, wewe ndio ulimuingiza na wewe ndio ukamuingiza huko ndani.
Ndo maana naipenda bado. Eh.
So hamjai kuwa na mtoto.
Hatujai.
Na namba yake unayo kwa kichwa unaweza kuwa umeshika ya simu. Na kuna kitu nataka confirm na ya simu.
Namba takaa naweza kumbuka. Maybe amechange na sijui. Eh, na kuna venye tunaweza fanya.
Alafu
Hii ni namba mimi nimekuwa nikitumia. Namba natumia sasa ndo nimekuwa nikitumia.
okay, so nini na nini, tukuja hapa kwa wazazi. Ushaiona wazazi wa Kayo?
Wazazi wa Kayo, by the nawajua vizuri.
Unajua vizuri.
Vizuri sana.
Uliwaona wapi?
Ulinipeleka kwenu.
So alishai kupeleka.
Mm.
So kitu tunataka
Hapo hairstyle ukasema ninyoe hivi.
Eh, mi ndo nilikwambiwa nye hivyo. Mi ndo nilianzisha hiyo kitu.
so wewe ndio umeanzisha anyoe hivi.
Mimi. Mm.
So nikuulize Mr. Kayo ama Mr. Devi, unaweza turuhusu tuone wazazi wako?
Wazazi wangu sitaki watu kae nyinyi mkuje karibu nao.
Sasa hutaki tuone.
Sababu amkae watu trustworthy.
Hadi bibi yako huwezi toka aone wazazi wako.
Bibi yangu
Juu maybe wanaweza, unataka kuniambia mzazi wako hajai kuulizia kuhusu bibi yako.
mi hakuna mzazi ashainiulizia kuhusu bibi yangu juu mi sijui huyu ni nani.
So unaweza turuhusu tuwaone.
Si ni sawa? Ni sawa.
So tunaweza kuja tuwaone. So amekubali. So tunataka tutaenda tuone wazazi wake, si ndio?
Obvious wazazi wake watanijua.
Lakini unajua shida tu ni kukubali naye siwezi kataa. Ila shida tu ni moja.
Shida ni gani?
Nyinyi si wa trust.
Hapana.
Sasa pia watakuja wale mzazi wako.
Wewe si lazima huyu. Haya basi, huyu hatakuja.
Nyinyi si wa trust.
Hatakuja.
Kwani mi niko na nini?
Kama wewe ni Kayo, kubali mara moja hii mambo iishe. Unaongea mingi
Wacha niingie hapa, mnaweza anzisha mawo tena.
Unajua huyu boy anani address ndo sipendi.
So Sawa, wacha tu nini. Hatutakuja na yeye, tutakuja mimi na Diana. Sawa.
So boy amekufanyia nini?
Na si wa trust.
Mose amekufanyia nini?
Yes. So nini?
Hebu sikiza anaongea.
Amekufanyia nini na mlikuwanga pamoja?
So nini? So
Ati wote tulikuwa na yeye pamoja.
Mlikuwa mnafanya kazi pamoja.
okay guys, keep on subscribing, keep on
Wapi? Tulikuwa tunafanya kazi wapi?
Mlikuwa mnafanya
subscribing.
Mi siwajui
kazi pamoja.
Tutaenda mpaka kwa wazazi
na
Wewe ni
ndio
hamtani force
Kayo.
tujue venye kuko,
nifanye mjui
Wewe ni Kayo.
Kayo, wewe ni Kayo.
kwa sababu mambo inaanza kukua moto, ndio tutaprove ya kwamba wazazi wake wako, Diana ndo atatuprovia.
Hata sitaki kukuita David. Wewe ni Kayo. Eh.
Keep on subscribing, keep on watching, alafu tutajua venye kutaenda.
Huwa anaitwa Diana.